Exclusive.
Sasa hivi Harmonize ukisikiliza sound yake ambayo iko recorded na ukisikiliza sound ambayo iko live band, live band ni kali sana kuliko sound check.
Iko live band. Ni kali sana kabisa.
Kuna vitu gani ambavyo tulivifanya mpaka Harmo yuko hapo?
Unajua Amo ni mwanamuziki ambaye anajifunza kila siku. Hajawahi kujua siku zote. Yani anajifunza kila siku. Yani anapenda kujifunza kile kitu ambacho hakijui na anapenda kubadilishana mawazo na watu ambaye wamemzidi uwezo. Uwezo alionao kwa sasa Harmonize kwa Tanzania ni mwanamuziki namba moja. Namba
Kwenye kipi sasa?
kwenye kila kitu. Kwanza yuko makini kwenye kazi zake. Alafu pia vocal yake ni OG, sio zile za kuungaunga. Alafu pili mwanamuziki ambaye anapiga show nzuri, yani una enjoy hata kama umelipa kiingilio, una enjoy kile ulicho kifata kwenye show.
Embu hapo hapo. Hivi karibuni kuna msanii wa pande fulani upcoming alifanya live band, au sio? Kukaa na comment tofauti tofauti kwamba kazingua bado bado si nini, lakini wewe mwenyewe kupitia ukurasa wako wa Instagram ni mmoja kati ya mtu ambaye uliposti short clip uko na Harmonize unacheka bwana kwamba Zuchu kazingua.
Achana comment. Hapana, mimi pale sisi hatukumaanisha Zuchu sababu Zuchu sisi ni mdogo wetu. Ushaelewa? Unajua mdogo wenu anaweza akawa yuko sehemu akahisi yuko sahihi hiyo sehemu, lakini kumbe si sahihi kwa upande wa watu ambao tunavyojua sisi. Unajua watu wasikuaminishe wewe ni mkubwa na kati wewe ni mdogo. Usikubali hata siku moja kuaminishwa ukubwa na kati wewe ni mdogo. Zuchu anajua, ana uwezo wake binafsi, na familia anayotokea yeye ni familia ya sanaa ya mziki, anajua. Ila kile kilichofanyika, maandalizi na mambo mengine yale hayakuwa poa. Unajua wao walifanya kwamba tunataka kwenda kumfunika yule jamaa ambaye alizindua hapa kwenye Afro East, lakini si kweli.
Inawezekana na wao hawakuanza hivyo H Baba.
Ndio wazo lililokuwepo, kwa sababu unapotaka kuweka ushindani ambao kwamba nifunike kile kilichofanyika hapa, hutaweza hata siku moja. Ndio maana nakwambia yeye hana makosa.
Two things difference. Unajua Harmonize ni msanii mkubwa. Ama hamwezi kuandaa event yenu ya msanii wenu upcoming mkaja mkamechi na labda na event ya Harmonize. Two things difference. Inawezekana sisi ndio tunaelewa vibaya.
Sasa sio yeye, mabosi zake yeye walivyoliandaa lile tamasha. Ndio maana uliona kuna vitu vingi waliseti na wasanii wakubwa wengi waliperform. Sasa una perform vipi wewe msanii mkubwa kwenye stage ambayo labda ni ya msanii mdogo ambapo haina maandalizi mazuri? Kwa hiyo mdogo wetu hana makosa, yuko sahihi na alifanya show yake vizuri kabisa. Ila wanapokutangulizia ushindani na mtu ambaye kakutangulia ni ngumu sana. Ushaelewa? Alafu kingine watahangaika sana kuvunja rekodi ya kilichofanyika pale. Kwanza niwaambie tu namba moja ambacho wao wanajitahidi sana, yani wafikie kwenye malengo, lakini malengo hayawezi kufika kwa sababu ya kitu kimoja. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayeamua huyu namsogeza kwenye hatua hii. Uzinduzi uliofanyika Mlimani City
Kwenye Afro.
kwenye Afro East, tulikuwa na Mheshimiwa Rais mstaafu
Kaya.
Jakaya Mrisho, ambaye sisi ni baba yetu mlezi, tunampenda, anatupenda, na anaipenda sana pia.
Na naipenda sana hapo.
Sisi ni vijana wake, alikuja kutusupport na alikuja kwa roho safi. Sasa leo kuna watu wanataka kuforce waalike watu ili onekane kuna watu walikuja kuliko wale waliokuwepo pale. Usiishi hivyo, fanya kazi yako vizuri, ishi kwa malengo, fanyeni kazi na msanii wenu vizuri, mpelekeni msanii wenu vizuri, lakini fake fake no brother. Yani
E bana, tuizungumzie Konde Gang. Konde Gang ni kwa mujibu wa Harmonize. Kila siku anavyoongea kwamba ni the one of biggest label East Africa, Africa na Tanzania.
kabisa kabisa kabisa, sio kwa mujibu, ndivyo ilivyo.
Kwa mujibu wa Harmonize.
Unajua kuna mujibu mnapozungumzia nyinyi, ila ndivyo jinsi ilivyo. Unajua ile ndio lebo kubwa kwa sasa. Achana lebo fake fake. Unajua mjomba, kwa nikwambie kitu, kuna fake fake. Ndio maana wengi walikuwa kwamba eti wewe unatambulishwa lini? Sasa nitambulishwe ni vipi yani? Unaniona niko Konde Gang afu unauliza eti tunasubiri kutambulishwa. Nitambulishwe vipi?
Ndio hapo hapo nilikuwa nataka, nilikuwa nakuja hapo H Baba.
Mjomba, kuna kusaini na kusainiwa.
Sawa, mimi nilikuwa hapo hapo.
Umeelewa?
Yeah.
Watu wajifunze kuna kusaini na kusainiwa. Mimi niko Konde Gang muda mrefu. Lakini Naishi na mdogo wangu vizuri.
Ina haja ya mikataba
Mimi ni H Baba tayari. Tunamtoa Ibraah.
hapa platform watu wengine.
Yes, Ibraah ni mwanamuziki mzuri. Mimi nakwambia kwa wasanii chipkizi waliochipukia sasa hivi. Sidhani kama kuna mtu anaweza kumfikia Ibraah.
Nini?
Eh bana. Hata wewe ndugu zetu kwa wanashindanisha sijui eti wanataka kushindanisha eti Ibraah sijui na nani. Ibraah usimlinganishe na kitu chochote kabisa. Unajua ogopa wa kwenu anaandikiwa, huyu aandikiwe, huyu anaandika mwenyewe.
Asa hapo hapo mwanangu. Asa hapo hapo. Tuishi hapo hapo. Tulikuwaga tunasikia bana mastori kwamba H Baba atakuja kusainiwa, lakini pia tulikuwaga tunasikia story kwamba pia Country Boy naye ni mmoja kati ya watu ambao watakuja kusainiwa, lakini amekuja kusainiwa msanii tofauti ambaye hakuwepo kwenye masikio ya watu wala kwenye macho ya watu, Skyless.
Yes.
Na napo ujio wa Skyless watu wengi wamefanya kama kuignore kwamba mbona kama Makonde kafanya haraka sana, Ibraah hajatoka, anamsainije tena Skyless?
No cha haraka wala kitu chochote. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza ni historia. Mwanamuziki kutoka Tanzania kumsaini mwanamuziki kutoka Nigeria. Wewe uoni ni jambo jipya kabisa na amevunja rekodi.
Lakini kama imekuwa haina nguvu.
Ina nguvu kubwa sana. Yaani ina nguvu kubwa sana. Unaweza kulinganisha eti na nyimbo sijui kuna kelele na muziki.
Nyimbo gani hiyo?
Kuna kelele na muziki. Kuna wasanii wanatupigia kelele sasa hivi. Nataka niseme kuna wanamuziki wanatupigia kelele. Na kama wameshindwa bora tu wapumzike, kama H Baba alivyoamua kupumzika anataka kurudi. Kuna muda unaishiwa, wale wameishiwa, unapiga kelele mzee, kelele hazitakiwi kwenye mziki. Sasa unapomzungumzia yule mwanamuziki ambaye kasaini sasa hivi, mimi nikwambie tu, ogopa sana Harmonize kumsainisha. Ndio maana kila mtu alistuka. Wewe uone kama ni jambo jipya kabisa, kila mtu alistuka. Roho watu zimewauma, watu wanataka kutapika, wanataka kujiua. Ni kitu adimu mzee. Mimi nakwambia kabisa hivi, ni historia ambayo haitakuja kufutika. Alafu yule mtoto Ibraah sasa ndio linakuja ile dude yeye na huyo. Ndio maana nikakwambia hivi, Ibraah hana mtu, kwanza anaandika mwenyewe. Dogo ni mzima sana, afu voko yake iko pale pale.
Bana, mimi naomba tumalizie.
Sasa unaposema eti H Baba kusaini au Country Boy kusaini, sisi tupo pale. Unajua watu washindwa kuelewa. Mnapokuwa team sio kila mtu atambulishwe. Ushaelewa? Muda wetu utafika kutambulishwa, tutatambulishwa tu. Lakini sisi tupo. Ndio maana kuna kusaini na kusainiwa.
Pale unajisikiaje pale mtu anapokuambia H Baba ni chao?
Yaani raha sana. Hivi wewe unaweza kumwambia H Baba chawa? Yaani wewe baba yako ndo shabiki yangu mimi, mama yako ndo shabiki yangu mimi, afu wewe unamtukana baba. Wewe ushawahi kuona? Yaani mama yako mimi ndo nampa raha mama yako na baba yako kwenye kunisikiliza kwenye burudani pindi wewe mdogo. Afu leo unakuja kumtukana huyo mtu anasema eti fulani ni chawa. Sasa hapo sasa unamtukana mama yako au baba yako. Kwa sababu usipofunzwa na wazazi utafunzwa na ulimwengu. Heshima ni kitu kizuri sana. Ushabiki wako usisababishe kila mtu amshabikie mtu unayempenda wewe. Ndio maana niliwaambia watu dhahiri moja kwa moja. Mimi nampenda Konde Gang, mimi nampenda Harmonize, mimi napenda Konde Gang, mimi napenda kazi za Harmonize, kwa hiyo usinilazimishe.
For everybody.
Yes.
Mimi namaliza hapo. Brother, hivi unataka siku ukifa ukumbukwe vipi?
Mimi historia yangu mimi inatosha mzee. Yaani mimi historia yangu inatosha. Yaani vitu nilivyovifanya mimi hakuna msanii kaweza kufanya. Ndio nakwambia leo sasa.
Kwanza, cha pili na cha tatu.
Kuna wasanii wana fake fake tu, wana fake fake lakini OG hawana. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi ndio muasisi wa lile tamasha. Ulisikia tulitoa ule mchango wa ndugu zetu walipopata matatizo Gongo la Mboto. Idea ni ya kwangu mimi mwenyewe. Na mimi ndio niliyesema icheze Bongo Movie na Bongo Flava, ndio muungano wa Bongo Movie na Bongo Flava team kukutana uwanja wa Taifa.
Cha kwanza hicho na kikubwa pia. Cha pili,
H Baba, tuna ndugu zetu walipata kuna msiba ulitokea mkubwa sana wa MV Bukoba jijini Mwanza. Meli yetu ilipoteza watu wengi sana, ndugu zetu, marafiki zetu, kila kitu.
kipindi ambacho hakitakiwi kukumbukwa kabisa.
Yes kabisa, lakini sehemu ambapo ilikuwa ndo sehemu tuseme ndo makaburi yalikuwa hayakuwa sawa, lakini yalikuwa kuna miti imejaa mpaka juu. H Baba ndio mtu wa kwanza kuchukua wasanii wenzie akawapeleka paka, akasema leo tunafanya usafi wenyewe. Tukasafisha kule Simba na wasanii wa Mwanza wakina Philbert Kabago.
Toka nao da.
Tulikuwa Mwanza kwenye tamasha, lakini pale pale sasa ndo tulienda tukakiwasha, tukaseti vizuri, mambo yakaenda vizuri. Ndio kumbukumbu kubwa, chana kumbukumbu za wewe, sijui unaenda kujipendekeza sehemu eti sijui unatoa hela kugawagawa zile sehemu ambazo sio issue. Pesa kila mtu anazo mzee, na ndio maana umeona show ya jana nimejaribu kuonyesha watu kwamba usifikiri msanii wa zamani hana hela kukupa hata wewe uliokuja hapa. Ndio maana niligawana umaskini kidogo. Nilizitoa tu, zilikuwa nyingi tu zikanzidi hadi mkono ukawa yani kama, lakini nikawa nawapunguzia kidogo. Sio fake, kwa sababu wale kuna watu wanatoa hela kwenye shughuli za sijui za maharusi harusi wale, ile uongo, baadaye wanaomba hela zao.
Cha tatu H Baba, na tumalize kabisa.
Cha tatu, hakuna kama H Baba, na hawezi kutokea H Baba. Yaani H Baba ni special. Hayupo H Baba mwingine, ndio maana hujai kusikia mtu mwenye sound kama H Baba. Kwa hiyo H Baba atabakia kuwa H Baba.
DX Cross.